Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ushawasha, mina stress imejaa kwenye kichwa,
Ushawasha, mina stress imejaa kwenye kichwa.
imejaa kwenye kichwa. Sogeza kiti kaa,
Sogeza kiti kaa,
nikueleze,
nikuelekeze
machache yalonikuta, yaliyonikuta.
machacha yaliyonikuta.
Kuna kijana
Kuna kijana
ananisumbua sana sana.
ananisumbua sana.
Asizani mimi ni mkimya sana.
Ni ngumu sana. Okay, inatosha.
Asante.
Asante.
Kama tayari ulishakwisha kusubscribe kupitia hapa Dani TV, basi umetisha sana, lakini kama bado, join na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na story kibao na vitu vingine vingi ambavyo vipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Few days ama wiki kadhaa hivi zilizopita, wacha nikukumbushe, yalikuwa yakiendelea mashindano ya kumtafuta msanii ama kuweza kutafuta vipaji ambayo yanafahamika kama Bongo Star Search, ambayo yalimalizika na Mesha Amazing ndiye aliyeibuka mshindi ama ndiye ambaye alichukua zawadi za kushinda kuwa msanii ambaye alipatikana kwenye shindano hilo ama kwenye mashindano hayo. Walikuwepo washiriki wengi ama washiriki kibao ambao walipata nafasi na kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho. Miongoni mwa walioonekana kwenye jukwaa hilo ama kwenye mashindano hayo ni pamoja na jamaa aliyefahamika kwa jina la Hamisi aliyekuwa amezua hisia za tofauti kwa mashabiki na watu ambao walikuwa wanaifuatilia Bongo Star Search kwa mwaka 2019 na vitu vingi ambavyo viliweza kutokea. Sasa alikuwa anashiriki mashindano lakini pia alikuwa bado ni mwanafunzi wa sekondari. Nafahamu matokeo ya kidato cha nne sasa yametoka na ndo habari ya mjini kwa sasa hivi, naweza kusema hivyo. Na Hamisi ni miongoni mwa watu ambao pia walifanikiwa kuweza kufanya mtihani huo ama ni miongoni mwa wahitimu wa kidato cha nne. Sasa matokeo yako vipi? Nitakufahamisha kupitia hapa na utafahamu kile ambacho pia kinaendelea kwa sasa hivi. As usual, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Join na mimi twende sawa ili niweze kukufahamisha what's going on, what's trending. Hamisi ndo yule ambaye alizua mjadala baada ya wakati ule mashindano yakiwa yanaendelea, alipotolewa kwenye mashindano na judges ambao walikuwa wakiongoza mashindano hayo kwa kile ambacho kilitajwa sifa, hakuwa na muonekano wa kisanii, ndicho ambacho kilizungumzwa wakati ule ambako Hamisi aliweza kutolewa kwenye shindano hilo, na watu walipiga kelele ama watu waliamka sana, mashabiki ambao naweza kusema kwamba ndo wakati ule sasa pengine BSS ilifanikiwa kuweza kupata wafuatiliaji wengi sana. Hamisi ambaye alionekana kuwafurahisha watu wengi tofauti tofauti na kuvutiwa na namna ambavyo alikuwa akifanya performance zake na namna ambavyo alikuwa akipagawisha watu. Kwa hiyo walijikuta wanavutiwa naye kwa asilimia nyingi, yaani watu wengi walionekana kuweza kumkubali Hamisi, na ilipokuja swala la yeye kuweza kutolewa kwenye shindano, ndo hapo watu ambapo walikuja juu na wakaanza kupiga kelele kuhusiana na ishu hiyo. Ikopita muda alirudishwa kwenye shindano baada ya mshindi mwingine ambaye aliamua kuweza kujitoa. Kwa hiyo nafasi yake ikachukuliwa na Hamisi, akarudishwa tena kambini, na Chief Judge Madam Rita pia aliweka ama aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kwamba watu jinsi gani ambavyo walikuwa wame react baada ya kitendo kile, na akawaambia kwamba wapunguze mzuka, lakini pia wasiwe na shaka, Dogo bado yupo kambini, lakini anatakiwa aende akamalizie kwanza masuala yake ya shule, ambao ndo kipindi hicho sasa nafikiri masuala ya papers na vitu vingine ambavyo vilikuwa vikiendelea shule form 4 na hivi na hivyo. Kwa hiyo ilibidi iwe hivyo. Kwa hiyo baadaye alirudishwa tena kwenye shindano na akaendelea. Amekuja kutolewa dakika za mwisho baadaye, na ilibidi iwe hivyo ili kuweza kumpata mshindi ama kuweza kumpata mtu ambaye angeweza kuibuka na ushindi kwenye shindano hilo. Kwa hiyo sasa hivi matokeo ya kidato cha 4 sasa yametoka, ama ndo story kubwa sasa hivi ambayo inazungumziwa kuhusiana na matokeo ya kidato cha 4, na miongoni mwa watu ambao pia walikuwa wametajwa ama walitajwa kwamba alikuwa bado anasoma ni Hamisi, kijana ambaye alikuwa kwenye shindano la Bongo Star Search. Kwa hiyo baada ya matokeo kutoka mpaka sasa hivi Hamisi bado matokeo yake hayajafahamika kwamba amescore ama imekuwaje, maanake kwamba amefaulu ama imekuwaje, bado haijafahamika mpaka sasa hivi. Na kwa nini tunamzungumzia? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa tayari ameshaanza kuzungumziwa. Kwa hiyo na kile pia ambacho kilitajwa kwamba alikuwa anasoma, kwa hiyo tunaunganisha dots ama tunaunganisha matukio pia ili tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tayari alishazungumziwa. Basi vitu vingine ambavyo pia vitakuwa vinaendelea kumhusu yeye lazima tuvizungumzie na kutaka kujua imekuwaje. Kwa hiyo matokeo yametoka, lakini mpaka sasa hivi bado hatujabahatika na haijafahamika kwamba yamekuwaje kwa upande wa mtu mzima Hamisi. Lakini kama una kumbukumbu vizuri, mmoja wa mzee aliyekuwa akitajwa kwamba alikuwa ndiye mwalimu wake wakati wa kipindi cha nyuma na ndiye aliyemfundisha Hamisi kuweza kupiga gita. Unafahamu ana uwezo mzuri sana wa kuweza kupiga gitaa. Aliwahi kuzungumza baadhi ya vitu na kusema kwamba Dogo anatakiwa kwanza kuna vitu vya kuweza kuvizingatia, ikiwemo masuala mazima ya shule. Aliwahi kuzungumza mzee huyo na kusema kwamba anatakiwa aangalie hilo, afanye vitu vyake, lakini pia akumbuke kuhusiana na skuli, maanake kukamua kitabu, lakini pia aangalie kuhusiana na kipaji chake, kwa sababu huu ndo wakati ambao watu wengi watakuja na watazungumza vitu vingi na kila mtu ataongea cha kwake. Asipokuwa makini atajikuta anapotea na kufanya kitu chochote ambacho kitakuwa na maana. Aliwahi kuzungumza mmoja wa mzee aliyetajwa kwamba ndiye aliyekuwa mwalimu wake ama ndiye aliyemfundisha Hamisi kuweza kupiga lile gitaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Hamisi baada tu ya kushiriki kwenye mashindano hayo na kuweza kukonga nyoyo za mashabiki ama kuweza kuwafurahisha mashabiki, nafikiri tayari ameshakuwa maarufu na anazungumziwa kwa vitu vingi ambavyo pia vinaendelea ama vile ambavyo vinakuwa vinatokea kuhusiana na yeye. So far alivyotoka kwenye mashindano bado haijafahamika, maybe kuna lebo ambayo imemsaini ama kuna mtu ambaye amemchukua na kuamua kuweza kufanya naye kazi, kwa sababu before zilikuwepo story nyingi kuhusiana na Hamisi. Zilikuwepo story ambazo zilidaiwa kwamba Harmonize anataka kuweza kumsaini ama anamtaka Hamisi kuweza kumchukua na kumfanya msanii wake kwenye record label ya Konde Gang hivyo ama Konde Music Worldwide kama ambavyo tunaifahamu, lakini hizo stories zilikuja baadaye zikakanushwa na ikaonekana kwamba hakukuwa na ukweli kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Sasa mashindano yamemalizika na kuna maisha mengine baada ya mashindano. Ni kipi ambacho kinaendelea? Pia nita make sure kwamba nafuatilia kwa ukaribu zaidi kuweza kufahamu what's going on, then nitakufahamisha ama nitakuwa nakuja na majibu kupitia hapa ili uweze kufahamu pia kile ambacho anakifanya kwa sasa hivi Hamisi. Lakini habari ya mtauni ni kuhusiana na matokeo ya kidato cha 4, na yeye ni miongoni mwa watu ambao walifanya mtihani. Atakapokuwa out ama itakapokuwa imefahamika kwamba amescore ama amefaulu ama imekuwaje, Nitakufahamisha pia, ila tunaamini kwenye kufanya vizuri. Tusifikirie sana kwenye negativity, tufikirie positivity. Kwa hiyo inawezekana pia atakuwa ametusua ama amefanya vizuri, lakini wakati huo huo pia kipaji chake anatakiwa asikipoteze, anatakiwa aendelee kukamua, lakini pia shule aendelee kuiweka kichwani kama kawaida. Kuwa mtu wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na story hizi na information nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, una click tu subscribe, then baada ya hapo basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia. Drop your comment, comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho nimekizungumzia ama kile ambacho umeweza pia kukisikia kuhusiana na Hamisi na kidato cha nne kwa ujumla, matokeo ambayo pia yametoka. Tumeona watu wamefanya vizuri ama wamepiga Division 1 za kutosha huko na shule ipo, yani kuna watu shule imelala kichwani. Then maoni yako nitapitia, alafu nitakuwa nayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia.